You're bombing like a bomb with Giant Man.
Tarehe 8 ya mwezi April mwaka huu 2023 ni kumbukizi ya kuzaliwa msanii pia mfanyabiashara mkubwa kutokea nchini Kenya, Akothee, ambaye atatimiza miaka 40 rasmi, na hiyo ndio itakuwa siku ambayo atafunga ndoa yeye pamoja na mzungu wake ambao waliweka wazi mahaba yao tangu mwaka 2022, lakini kwa sasa wamekolea na wanataka kuishi kama mume na mke. Na kitu ambacho kwa sasa kimechukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni Akothee aliyekuwa Switzerland kufunga safari kutokea huko kuja nchini Kenya, lakini sasa kupanda kwenye ndege kwenye business class. Lakini sio hivyo tu, kununua gauni kwa ajili ya harusi yake lenye thamani ya fedha za Kenya 700,000 na hata viatu vyake 172,000. Hizo zote ni pesa za Kikenya ambazo kwa jumla yake kwa fedha za Kitanzania ni takriban milioni 15. Sasa gauni hilo kulikatia seat kwenye business class alipokuwa kwenye ndege kipindi ambacho anarejea nchini Kenya. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi na inaonyesha wazi kuwa fedha anazo na anajua kuishi kistaa ama kuzitumia kutokana na biashara mbalimbali ambazo anazifanya, and that's why amekuwa na mamlaka kama haya. Kama unavyo kwenye video hii, ni kipindi ambacho Akothee sasa alikuwa yupo ndani ya ndege afu yupo kwenye siti yake ni kwenye business class, na hata gauni lenyewe akiwa amelikatia siti, lakini hata pale ambapo alishuka kulikuwa kuna watu maalum ambao walikuwa wamelibeba vazi hilo. Sasa baada ya kutua airport nchini Kenya, akafanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari na kuweka wazi kuwa ametumia kiasi kikubwa sana cha fedha, kwani ni kitu ambacho anakimudu kwa sababu kila kitu mzungu wake huyo mume mtarajiwa amekwisha kulipia harusi na gharama zote. So ameona kwa nini vitu vingine mwenyewe asifanye kama hivi, yani kutumia kiasi kikubwa cha fedha kununua gauni na hata viatu vya ghali. Na kwake ni kitu simple kwa sababu anaweza kuafford kununua kitu chochote kama magari ya kifahari na hata chopa. So hiki kwake ni kitu cha kawaida sana, na kutoa angalizo kwa watu kuwa wamekuwa wakisema mastaa huwa wana fake, na yeye yupo hivyo, yeye yupo real kabisa. So nataka kumsikia hiki ambacho Akothee anakisema. Hapa ni SnS Managing.
How much? Because yani umeingia imeshikiliwa na gauni yenyewe inakaa ni ya hela mingi sana.
Gown imenicost 4800 Swiss francs. 4800 Swiss francs. Duka ambayo nilienda ni duka ya hali ya juu. Watu wanajua kwamba celebrities wanapenda clouds, lakini mimi naishi original bwana, mimi nilitengeza pesa kitambo. Sasa clouds itakuwa na kazi gani? Kama nimenunua nguo yangu, kama naweza nunua V8, naweza nunua chopa. Sasa nguo ikawa nguo ya 4800 Swiss francs ni peanuts. Na hiyo ni kama gift kwangu. Nimeona watu wakiulizia kwa nini najinunulia gown. Kwani kama bwana amelipia harusi, amelipia kila kitu, kwani wewe mwanamke huna hata shilingi 2 ya kujitegemea hata yeye aone? Ha? Na alafu pia ni siku yangu ya kuzaliwa. It's my birthday. Na siku nyingi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.